Ilianza kama story Rayvanny kukaa mbali na lebo ya WCB, lakini kuna time pia yeye mwenyewe alifunguka kwamba inaweza ikatokea vitu vingi kwenye maisha yake, lakini si yeye kuiacha WCB, na kama itatokea basi ataondoka kwa amani. Tunaelewana hapo nadhani. Yaani ni hivi, inaweza ikatokea mambo mengi kwenye mziki wake. Nafikiri hili swali pia lilijibu ile time ambapo Konde Boy alionekana kuwa mbali na lebo ya WCB, lakini pia wakawa hawaelewani kabisa yeye pamoja na Diamond Platnumz. We all know that kama Konde kwa namna ambayo aliondoka pale Wasafi, kulipishwa lipishwa na nini, ilipelekea basi hawa watu kutokuwa na vibe kabisa la kupiga story, yani kila mtu kushika 18 zake, and watu wakaamini sana kwa maneno ambayo aliyozungumza Rayvanny. Hivi siku za karibuni kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinatokea kwa upande wa lebo ya WCB, lakini pia kwa upande wa Rayvanny mwenyewe. Ikiwemo pia Rayvanny kutojihusisha kabisa na shughuli zinazofanyika na WCB. Hata kwenye promo za baadhi ya vitu Vanny Boy amekuwa hashiriki kabisa. Wewe ni shahidi kwamba Rayvanny hajaonekana kabisa kwenye mashughuli yoyote ambayo yanaihusu FOA, amekuwa haonekani kabisa. Even though kipindi ambacho tulikuwa tunaposti Orange kwenye mitandao zetu za Instagram kwa ajili ya kupromoti EP hii ambayo Chibu Dangote ametumia nguvu nyingi, na tunajua kama Rayvanny ni mtu wake wa karibu, lakini hatukupata bahati ya kumuona brother kaka aki show love, kwa maana ya basi hata ya kuposti kwa ajili ya kusapoti EP hii. Ye bwana aliendelea na mishe zake huko Dubai akiendelea kuperform. Siku nyingine tuliona wakati Diamond Platnumz akifanya preview ya video pale Mlimani City, video zote wasanii wengi walikuwepo wa WCB, japokuwa Lava Lava pia hakuwepo, lakini tunajua inawezekana tu ni mambo ya hapa na pale, lakini tulitegemea siku hiyo bwana Chui atakuwepo, lakini Rayvanny pia hakuwepo, hakuposti wala hakufanya chochote. Video zimekuwa zinaendelea kutoka za Diamond Platnumz, lakini pia bado Chui amekuwa hasapoti kabisa. Hii ndio doubt ambayo watu wengi walianza kujiuliza, what is going on mpaka sasa hivi? Ni kipi kipo nyuma ya mchezo huu mpaka sasa hivi Chui hasapoti vitu hivi? Je, ni kweli labda anaondoka WCB, lakini kuna amani? Kwa nini kama kuna amani amekuwa kama yeye na Chibu hawana ukaribu huo tena? Na matatizo mengine yalianzia pale kati ambapo tuliona Diamond Platnumz hakumposti bwana Chui kwenye show ambayo aliifanya, ambapo kipindi alichokuwepo huko nafikiri alikuwa akiperform na Maluma nakumbuka, lakini bwana Chibu bwana hakushow love ile kitu, watu wakamlaumu sana, lakini baadaye akaja akaposti. And Hamo alisema pia kwamba haya yaliyowakuta wao kina Hamo yanaweza kumkuta hata yeye bwana Chui. Kwa hiyo ilikuwa inambidi awe makini sana kwenye kitu chochote ambacho yeye anakifanya. Sasa tumekaa na time ikawa inaenda, lakini hatujaona kama kuna support yoyote ambayo alidropisha pale kati. Kila kitu kilikuwa kimetulia tu na tukawa tunasubiri basi labda vitu vinaweza vikachange, lakini hivyo yani tumeachwa kama njia panda fulani hivi. Wataalamu wa mambo wanaitaga kizungumkuti fulani hivi. Sasa okay, fine. Leo kwa mara ya kwanza ukipita kwenye ukurasa wa Vanny Boy ule ambao kila msanii ambaye anakuwa chini ya lebo utaona ameandika signed under label fulani. Kwa mfano ukipita kwa Mbosso Khan utaona iko signed under WCB, Zuchu pia signed under WCB, bila kusahau Lava Lava na Queen Darleen zimeandikwa hivyo signed under WCB, yani kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanasimamiwa na lebo hiyo ya WCB. Chui amefuta maneno hayo ambayo yalikuwa yanaelezea kwamba yeye yuko chini ya lebo ya WCB. Kwa maana hii basi ni kwamba yeye amebaki kuwa CEO wa Next Level Music and hayupo tena under WCB. Tatizo si yeye kuwepo chini ya uongozi wa WCB. Tatizo ni je, ameondoka kwa amani? Yeye na Chibu wanaongea vizuri, lakini mbona bado hasapoti kazi za Wasafi? Japokuwa Vanny Boy alisifiwa sana na Diamond Platnumz kwamba ni moja kati ya wasanii wenye nidhamu, anatamani hata wasanii wake wengine waweze kuiga akili za Chui bwana Vanny Boy. Kwa hapa inawezekana nimeeleweka kidogo.
Au kama hatujaelewana basi tupeane time nyingine hapa hapa Gossip Unlocked tutaweza kuwekana sawa, lakini tusubiri confirmation code za Vanny Boy mwenyewe ni kwa namna gani pia ameondoka WCB. Tutarudi ili.